Agano na Mungu, agano la Mungu, agano la Mungu, agano la faida, agano la Mungu, agano la faida, agano la Mungu, agano la faida, agano la Mungu, agano la faida. Yeah. Nitakuelekeza tu utaona kwamba unapoweka agano na Mungu kuna faida gani? Kuna faida gani ya kuweka agano kati yako wewe na Mungu? Sababu hapa kichwa cha somo kinatuambia agano la Mungu, agano la faida. Kwa hiyo ni lazima ujue unapoweka agano na Mungu kuna faida. Sema tena amen.
Amen.
Na kuna watu, baadhi ya watu wameweka maagano na shetani. Wameweka agano na shetani. Na kwa sababu wameweka agano na shetani na wakatii na wakafuata taratibu ambazo zinatakiwa, wakaona faida kwa upande wao. Sema amen. Lakini agano kati yako na Mungu lina faida. Lakini agano kati ya mtu na shetani, anaweza akaona kuna faida kwa wakati ule, lakini siku zinavyoendelea kwenda hataona ile faida, ataanza kuona hasara, ataanza kuona vita, ataanza kuona wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye hilo agano ambalo limeleta hasara kwenye maisha yake ama maumivu. Lakini agano kati yako na Mungu ni agano la faida, ni agano la faida. Lakini kabla sijaanza kuzungumza haya mambo, lazima uelewe agano ni nini. Nishawahi kusema agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na shetani. Kwa hiyo agano lolote linalofanyika eneo lolote kuna makubaliano. Aidha wewe ukaamua kufanya agano na Mungu, maana yake mmekubaliana. Ukaamua kufanya agano na rafiki yako, maana yake kuna makubaliano. Ukaamua kufanya agano na shetani, pia kuna makubaliano. Sema tena amen. Lakini agano na Mungu lina faida. Unaweza ukafanya agano kati yako na mtu usipate faida. Ukafanya agano kati yako na shetani usipate faida. Ukafanya agano kati yako na miungu ya kwenu ama madhabahu za kwenu, lakini hilo agano lisilete faida ama mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Sema amen. Lakini agano kati yako na Mungu lina faida, litaleta baraka, litaleta mabadiliko. Sema amen. Agano kati yako na Mungu halikunufaishi wewe tu, linanufaisha kizazi chako, linanufaisha uzao wako. Yaani wale utakaowazaa watakuja kunufaika kwa sababu kuna mtu mmoja aliamua kuweka agano na Mungu. Sema amina. Sema tena amen. Kwa hiyo agano kati yako na Mungu ni lazima liwe na faida, na alikunufaishi tu wewe basi. Litakunufaisha wewe, litanufaisha utakaowazaa, litakuja kunufaisha wajukuu zako. Kwa hiyo wajukuu zako wengine wanaweza wakaona mambo yanakwenda, mambo yanakaa vizuri, hawaelewi ni kwa sababu gani kila tunachogusa tunaona tunafanikiwa. Wakati mwingine wanaweza wakafikiria ni juhudi za wao kufanya kazi, kumbe sio juhudi ya kazi. Kumbe kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kufanya agano na Mungu, na lile agano halikuwa na manufaa tu kwake, likawa na manufaa kwake na wale ambao watakao kuja kuzaliwa baada yake. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo agano kati yako na Mungu haliwezi kuleta hasara, haliwezi kuleta hasara. Wewe jiulize kwa nini watu wengi leo hawafanikiwi. Sikiliza nikwambie, unapokwenda kanisani kuabudu, usiende kwa sababu ni desturi. Inatakiwa uwepo Jumapili kanisani na uabudu Jumapili kanisani. Ukienda kwa jinsi hiyo, maisha yako kiroho yanaweza yasibadilike, uchumi wako unaweza usibadilike, biashara zako zinaweza zisibadilike. Ni lazima ujifunze.
Kuweka agano na Mungu kwenye madhabahu ambayo unamwabudu Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama una agano kwenye hii madhabahu unapoteza muda. Nakueleza tena. Kama hauna agano kwenye madhabahu unapoteza muda. Ikiwa wewe ni mtu wa kuwa kwenye kanisa hii, kesho kutwa uko kwenye kanisa hii, kesho kutwa uko kwenye kanisa hii, my friend, unapoteza muda. Yaani ni bora ukae nyumbani, kwa sababu watu wanaofanikiwa wanajua siri ya kuweka agano kwenye madhabahu. Mungu anaposhuka anashuka madhabahuni. Mungu anaposhuka anashuka madhabahuni. Umefanya agano gani kwenye madhabahu ambayo unamwabudu Mungu? Ni agano gani umefanya? Wewe unataka Mungu abadilishe maisha yako. Wewe unataka Mungu akuinue kiuchumi. Wewe unataka Mungu akuinue kibiashara. Wewe unataka uzao wako ufanikiwe. Je, ni agano gani ambalo uliwahi kufanya kwenye hiyo madhabahu? Umefanya agano la namna gani? Kwa sababu Mungu akitaka kushuka anashuka madhabahuni. Baraka zinaanzia madhabahuni, mafanikio yanaanzia madhabahuni. Ni agano gani umefanya kati yako na madhabahu ambayo unamwabudu Mungu? Sema amina. Kama hauko na agano lolote lile juu ya madhabahu unayomwabudu Mungu, ujue hakuna baraka utakayoweza kutembea nayo inayotokana na hiyo madhabahu. Hakuna baraka. Kwa nini? Haujafanya agano. Haujafanya agano. Agano la Mungu ni agano litakaloleta baraka, ni litakaloleta mafanikio, litakalobadilisha maisha ya kiroho, litakalobadilisha uchumi wako, litakalobadilisha biashara zako. Utafanikiwa sio kwa sababu unaomba sana au una juhudi ya kwenda kanisani. Utafanikiwa kwa sababu umejua namna ya kuweka agano madhabahu ambayo unamwabudu Mungu. Umefanya agano hapo, sema amen. Hata kama yakitokea maneno ambayo yanakuumiza wewe, huwezi kukimbia, kwa sababu unajua niko kwa agano, nimefanya agano kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo maneno yao hayataniondoa, chochote kile hakitaniondoa, kwa sababu hapa nilipoingia nimeingia kwa agano, na siku nikitoka nitatoka kwa agano. Shebokorabasekete. Haleluya! Hivi unanielewa? Unaelewa kitu naongea eh? Kama haujaweka agano na Mungu wa madhabahu ya mlima wa mageuko, hakuna kufanikiwa, hakuna baraka itakayodumu kwenye kizazi chako, kwenye wale utakaowazaa, hakuna baraka itakayodumu. Ili baraka iweze kudumu kwenye maisha yako, kwenye kizazi chako, ni lazima wewe kama mama, wewe kama muonyesha njia, uweze kufanya agano na Mungu unayemwabudu kwenye madhabahu fulani, ili kizazi chako kitembee kwenye lile agano. Sema amen. Unajua kuna watu wanafikiria baraka zinakujaga hivi hivi. Baraka za Mungu zina kanuni. Mafanikio yako na kanuni. Hatuwezi kufanikiwa hivi hivi tu. Hatuwezi kuona maisha yetu yanabadilika kwa namna ya urahisi rahisi. Ni lazima tukubali kuingia gharama. Biblia inasema Ibrahimu akafanya agano na Mungu. Sema amen. Nani ananiambia kwenye kizazi cha Ibrahimu kuna mtu alikuwa maskini? Kwa nini hakuna mtu alikuwa maskini? Agano. Aliingia agano. Na lile agano, Mungu anaheshimu agano. Usiende kuabudu kila kwenye madhabahu ambayo hauna agano nayo, hauwezi kuona baraka. Baraka ya Mungu haiwezi kukutembelea. Kitu Mungu anachokitazama mahali unapoabudu, umeingia agano gani? Ni kweli unaabudu kwenye madhabahu ya mlima wa mageuko. Je, una agano na huyo Mungu wa madhabahu ya mlima wa mageuko? Umeingia naye agano?
Kuelewa afanye nini, kwa sababu anaona watu wanaabudu, lakini mbona hawajafanya agano? Sema amen. Kwa nini wachawi tunaona wana nguvu? Kwa sababu wanafanya agano na Mungu anayemtumikia. Wameingia maagano na yeye, wameingia mapatano na yeye, wanatoa sadaka kwenye zile madhabahu, wanachinja kwenye zile madhabahu, wanatoa kafara kwenye zile madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya maagano makubwa na hawawezi kuacha kufanikiwa. Kwa nini? Zile sadaka zikisimama madhabahuni ni lazima wafanikiwe. Kwa nini? Wameingia maagano makubwa kwenye hizo madhabahu za miungu ya kwao. Sema amen. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima ufanye agano. Bila kufanya agano na Mungu wa madhabahu hii, inamaanisha maisha yako hayawezi badilika. Na nini? Yeye ataendelea kumwabudu Mungu tu, yeye ataendelea kusimama tu, yeye ataendelea kusonga mbele tu, kwa sababu anaijua siri. Sema amina. Usipoijua siri hii, maneno madogo sana yatakukimbiza kanisani, vitu vidogo sana vitakukimbiza kanisani. Ili ufanikiwe, lazima ujue ni namna gani nitafanya agano na Mungu wa madhabahu ya mlima wa mageuko. Ninataka niingie naye maagano, ninataka nifanikiwe kiuchumi, ninataka uzao wangu ukija uje umefanikiwa. Ili uzao wangu ufanikiwe, ni lazima nijue namna ya kufanya agano na Mungu wa madhabahu ya mlima wa mageuko, ili maisha yangu yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen. Ndio maana kuna watu wamefanya maagano na miungu ya kwao, wamefanya agano na shetani, wamefanya maagano mbalimbali, lakini ili agano, mtu anaingia agano kwa sababu kuna vitu anavihitaji vitokee kwenye maisha yake. Agano huwa ni makubaliano. Agano ni kitu chenye nguvu. Sikiliza nikwambie, agano kati yako na mwanadamu linaweza likaharibika. Agano kati yako na shetani linaweza likaharibika, lakini agano kati yako na Mungu litasimama tu. Sema tena amen. Sema tena amen. Hata itokee nini, agano kati yako na Mungu litasimama hivi. Hata ikatokea umefanya kitu cha namna gani, agano kati yako na Mungu litasimama tu. Sema amina. Kwa hiyo lazima uelewe. Tunaenda taratibu taratibu. Soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo 17. Mwanzo 17. Umefika? Umefika Mwanzo 17? Eh?
Ndiyo.
Soma mstari wa kwanza.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99. Hebu sema mtu wa 99.
99.
Rudia nikusikie.
99.
Mtu wa miaka mingapi?
99.
Abrahamu ana miaka 90. Nini kinatokea?
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambiaje?
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano nawe,
Hebu mwambie mwenzako, nitafanya agano.
nitafanya agano
Abraham ni mtu mwenye miaka 90 na ngapi? Na kenda.
na kenda.
Mungu anamtokea anamwambia, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, lakini nitafanya agano. Sema amen. Mtu wa 99 Mungu anafanya naye agano. Wewe una miaka hata haijafika 90 hujawahi kufanya agano na Mungu, alafu unataka ufanikiwe. Utafanikiwaje? Agano lina nguvu ya kusababisha wewe ufanikiwe, lakini usipofanya agano na Mungu wako, inamaanisha kuna vitu bado vitaendelea kushambulia maisha yako. Yaani kuna baadhi ya vitu hautaweza kuvifanya, kuna baadhi ya vitu havitaweza kutokea. Ni lazima ifike mahali ufanye agano na Mungu, ufanye agano na madhabahu ambayo unamwabudu Mungu.
Unaingia agano na hiyo madhabahu. Sema amen. Mimi niliwahi kufanya agano na madhabahu ambayo Alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia hivi, mimi ni Mungu Mwenyezi na mtu wa Mungu.
Mtu wa miaka 90. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mstari wa pili anasemaje?
Nami nitafanya agano, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Nami nitafanya agano, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia, akasema hivi, mimi agano langu nimefanya na wewe Ibrahimu, na wewe utakuwa baba wa nini?
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Kumbuka Ibrahimu wakati anafanya hilo agano hakuwa na watoto kabisa. Alafu Mungu akaingia na Abrahamu agano. Agano lililoingia na Abrahamu na Mungu likasababisha akapata Isaka. Sema amen. Kwa hiyo unapofanya agano na Mungu kuna vitu lazima vitokee kwenye maisha yako. Inawezekana kwenye uchumi, inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye ndoa, inawezekana kwenye huduma, vitatokea kwa sababu si unaomba sana, si kwa sababu una elimu kuliko watu wengine, ni kwa sababu umefanya agano na huyo Mungu. Sema amen. Wakisema endelea kutulia, wakiongea endelea kutulia, wakikuumiza endelea kutulia.
Amina.
Ukitoka hakikisha unatoka kwa agano, ili uchumi wako uendelee kustawi, biashara zako ziendelee kustawi, huduma yako iendelee kustawi, maana umetoka kwa agano. Sema amen.
Amina.
Ukitoka kwa akili, kesho tunasikia biashara aliyokuwa nayo imekufa. Ukitoka kwa akili, kesho tunasikia ndoa aliyokuwa nayo imekufa. Sema amen. Ukitoka kwa akili, tunasikia chochote alikuwa nacho kimeharibika. Jifunze kuingia kwenye madhabahu ukafanya agano. Mungu, ninafanya agano kwenye hii madhabahu ya Mlima wa Mageuko, ndoa yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, uchumi wangu hautakufa, kazi zangu hazitakufa.
Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo wachawi wakiinuka, biashara inaendelea. Wakipiga ndoa, wanaendelea, wanakuona unaendelea kukomaa kwenye ndoa yako. Kwa nini unakomaa kwenye ile ndoa? Nilifanya agano kwenye madhabahu ya Mlima wa Mageuko, nikasema vile nimeingia pale, ndoa yangu iwe salama, biashara yangu iwe salama, uchumi wangu uwe salama, kwa sababu ya lile agano nililoliweka pale, sitaondoka kwa akili zangu, sitaondoka kwa sababu wamesema nina agano kwenye ile madhabahu, na nikiondoka nitaondoka kwa agano na maisha yangu yataendelea kuwa salama. Mupigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Jifunze kuweka agano kwenye madhabahu ambayo unamwabudu Mungu, kwa sababu agano ndilo litasababisha uendelee kulindwa, familia yako italindwa, kizazi chako kitalindwa, biashara zako zitalindwa, kwa sababu Mungu anaheshimu watu walioweka agano na yeye. Maandiko yanasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Ni lazima ufanye agano na uweke dhabihu, na ile dhabihu itazungumza katika ulimwengu wa roho. Ndoa yake haiwezi kufa kwa sababu amefanya agano kwenye madhabahu ya Mlima Mageuko, akaweka dhabihu, biashara haitakufa. Amefanya agano kwenye hii madhabahu ya. Hey.
Amina.
Haleluya! Unanielewa kitu nasema?
Amen.
Unapofanya agano na Mungu kwenye madhabahu ya Mlima wa Mageuko, yale mabaya ambayo adui alikusudia yatokee kwenye ndoa yako, yatokee kwenye biashara, yatokee kwenye huduma yako. Ile sadaka inasimama kwenye madhabahu, inanena mema kwenye ile madhabahu, kwa sababu Haleluya! Unanielewa kitu naongea? Unaelewa kitu nasema? Jifunze kufanya agano na Mungu, maisha yako yatabadilika. Unapoingia mahali usitoke kwa sababu mama fulani amesema, usitoke kwa sababu mume wangu amesema. Sikiliza nikwambie, mume wako ajui ni agano gani uliingia kwenye hii madhabahu. Inawezekana anafanikiwa, kumbe umefanya agano na madhabahu ya mlima wa mageuko. Biashara inakwenda, ndoa iko salama, kazi zake zinakwenda. Siku akikusimamisha usimwabudu Mungu kwenye hii madhabahu na umefanya agano, kuna vitu vitaanza kuharibika kwa maisha yake.
Amen. Amen.
Sema amina tena, sema amina tena.
Amina. Amen.
Jifunze kufanya agano kwenye madhabahu ambayo unaabudu Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Achana maneno ya watu. Unajua shida yako wewe, hautaki kukua. Unakuwa na sikio la utafiti. Mwambie mwenzako acha sikio la utafiti. Yaani usiwe na sikio ambalo unataka usikilize mama fulani amesema nini, fulani amesema nini, fulani amesema nini.
Sikia.
Watu walioweka agano na Mungu, hata nini kitokee, yeye atasimama tu, kwa sababu anasema mimi nimeweka agano kwa hii madhabahu. Kwa hiyo Mungu ataniambia mimi niondoke hapa, lakini siku Mungu akiniambia nitaanza kuondoka. Sikiliza nikwambie, kuna wachawi ambao hawajui nabii Mungu aliyeniweka hapa amefanya agano, niwe Longidongi, niwe Sokoliwane. Kwa hiyo ukiloga mchana, ukiloga usiku, mimi sitaondoka. Niko kwa agano, niko kwa agano, na agano la Mungu haliwezi likavunjika mpaka Mungu ashuke hapa. Sema amen tena nisikie. Sema amen tena nisikie. Kwa hiyo kuna mahali sisi tupo hatuondoki kwa sababu tuko na agano, na sio kwamba watu hawasemi, watu wanasema, tunasikia alafu tunaacha yale maneno yanapita yanakwenda zake, lakini sisi hatuondoke kwa sababu ya agano. Kinachosababisha sisi tuendelee kuwepo hapa ni lile agano ambalo tumeweka na Mungu. Kwa hiyo hatutaweza kuondoka. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Unanielewa? Lakini agano la Mungu, tumefanya maagano na Mungu kwenye nchi hii, kwenye mtaa huu tumefanya maagano.
Amina.
Ninajua yako maagano ya babu zenu kwenye huu mtaa, ya bibi zenu kwenye huu mtaa, lakini nimeleta agano la Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hili agano haliwezi likavunjika, iwe ni mchana wala ni usiku, hili agano litaendelea kusimama.
Amina.
Sema amina, sema amina, sema amina tena, sema amina.
Amina.
Jifunze kufanya agano, achana na maneno ya watu, jifunze kuingia agano.
Amina.
Anasema nikusanyie, nikusanyie wacha Mungu, wewe watakaoweza kufanya agano kwenye madhabahu leo, wakafanye agano kwa ajili ya ndoa zao, wakafanye agano kwa ajili ya biashara zao, wakafanye agano kwa ajili ya afya zao, wakafanye agano kwa ajili ya watoto wao. Usije kanisani kwa ajili ya kupoteza muda, njoo kanisani uhakikishe kuna kitu ambacho unakipokea na kile kitu kinabadilisha historia ya maisha yako. Sema yes.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unanielewa kitu naongea?
Amina.
Ninazungumza na ndoa ya mama moja, ninazungumza na ndoa ya mtu, nasema na biashara yake, nasema na kazi zake. Hata kama miungu ya kwenu iseme hautafanikiwa, weka agano, fanya agano, maisha yako kiroho lazima ibadilike.
Amina.
Karamasaka zerebora masheteke makayanesekepo ribazakapapapa karamasika rabosika.
Amina. Amina.
Agano, jifunze kufanya agano.
Sekete zindarabasakata waka robosika zamasekete rimasaka ayazazaza azazazaza mama mama mazekete rimasakata oseke ramasika oseke tepaka ayayayayayaya zemasaka zimasaka oramasika. Mungu aponye ndoa, aponye ndoa yako, aponye biashara, aponye uchumi wako, aponye kazi. Zima sete ayakasiki shere mama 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 zima mama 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 ripa pa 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 zikata pa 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 o sema sete te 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 o rama sikata pa pa shere musa zakayande setepo aramasikitutu koramasaka zandarabobobo masaka oramasika oramasaka karamasika serebosaposh ayanda sheri mama baba masakata ozikirima oramas ashaka masaka oramasharabas oseketete aramasaka azeketepokos asharamasika ozimakayandesete sherebozakatapa ojeketete bakayandesete sharamasikiti makayandesete. O Bwana sharabus kayandesete. Kumbuka agano, Roho Mtakatifu, tumeliacha agano lako Bwana. Kumbuka agano ulilolifanya na Ibrahimu, Isaka. Galatia 3:17 18. Soma. Galatia 3:17 18. Soma. Galatia 3:17 18. Soma. Wewe mama, msimama wewe mama. Wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo.
Umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako.
Umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako.
Ninaomba nirehemu, ninaomba unisamehe kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu.
Mchana wa leo ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, ninaiachilia kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu iliyo kinyume na maisha yangu, iliyo kinyume na maisha yangu.
Mchana wa leo naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naiachilia kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu iliyo kinyume na maisha yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka sauti iliyo kinyume na maisha yangu, iliyo kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, tumefanya maagano, tumefanya maagano, tumefanya maagano kwenye madhabahu, madhabahu za asili, madhabahu za njia panda, madhabahu za misituni, madhabahu za makaburini, na wakati mwingine tumefanya maagano bila sisi kujua, bila sisi kujua.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, tumefanya maagano, tumefanya maagano, tumefanya maagano kwenye madhabahu, madhabahu za asili, madhabahu za njia panda, madhabahu za misituni, za madhabahu na wakati mwingine tumefanya maagano bila sisi kujua, bila sisi kujua.
Eh Bwana Yesu, mchana wa leo tunawachilia damu ya Yesu, tunawachilia damu ya Yesu juu ya hizo madhabahu, juu ya hizo madhabahu ambazo zimetuingiza kwenye maagano aina mbalimbali, maagano ya kichawi, maagano ya kishirikina.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo tunawachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu juu ya hizo madhabahu, juu ya hizo madhabahu ambazo zimetuingiza kwenye maagano aina mbalimbali, maagano ya kichawi, maagano ya kishirikina, tumejikuta tumeingizwa kwenye hizo maagano.
Tumejikuta tumeingizwa kwenye hizo maagano. Eh Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, hiyo damu ya Yesu ikarehemu, ikasamehe, ikarehemu na kusamehe kila agano ambalo tuliingizwa lililoko kinyume, lililoko kinyume na Mungu aliye hai, hilo agano lisambaratike,
Ee Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, hiyo damu ya Yesu ikarehemu, ikasamehe, ikarehemu na kusamehe kila agano ambazo tuliingizwa liloko kinyume, liloko kinyume na Mungu aliye hai, hilo agano likasambaratike,
Liangamizwe, Liteketezwe Kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Liangamizwe. Liteketezwe. Kwa damu ya Yesu.